Your right is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi, haitafanyika. This country must be a country of the rule of law. So wasijaribu tena, watanipata town.
Kama kuna wanasiasa ambao wameweza kujipata kwa mashaka ni gavana wa Nairobi Sakaja, okay? So Sakaja kusema kweli, yeye ni among the politicians ambao wanaenda kuwa one term. So hii ni kulingana na chenye yeye mwenyewe alikuwa amepromise wakazi wa Nairobi ambao wangeenda kudemonstrate pale Nairobi kwa sababu ya haki kwa Ojwang, okay? So kuprotest, wananchi walikuwa na protest peacefully, lakini wao wakakuja na kuanza kuattack wananchi pale wakiprotest wakitaka haki kwa Ojwang. So mambo imeenda hivi hivi mpaka governor ni kama ameweza kukomboa kikosi cha kigaidi hivi ambayo imeattack watu, ikavunja watu, ikaumiza watu, ikaibia watu pamoja na maduka. Cha kushangaza zaidi ni hadi polisi tumeona pale wakiiba mpaka malaptop, wanavunja maduka ya watu na kuiba. Okay? Kama sio kamera kuweza kuwanasa, wangesema kwamba ni protesters ambao wameweza kuiba. So this is a shame to the government of Kenya kwa chenye wameweza kufanya jana na wamekuwa wakifanya tangu, yani situation inazidi kuwa worse kila siku watu wakiamuka pale Kenya, yani hakuna peace hata kidogo. Polisi wanakuua ukiwa kwenyu, polisi wanakuua ukiwa police station, polisi wanakuua ukiwa maandamano, yani hakuna amani popote. Okay, so Ojwang aliweza kuuawa kwa sababu ya post ambayo alikuwa amepost akiweza kucriticize official government police ambao walikuwa ni kama wameweza kufanya mambo ndivyo sivyo. So kulingana na post, can you imagine just posting your view, okay, unaweza kuchukuliwa na kuweza kuuawa. Alafu polisi wakaweza kudanganya kwamba Ojwang alijiua akiwa kwa sela la kujigonga kichwa. Hawa watu wanajua kweli kujiua na kujigonga kichwa? You can't do that. Hata ukijigonga kidogo hivi utawacha hiyo mchezo, hutawairudia tena nao. So Sakaja pamoja na William Ruto wamejipata mashakani sasa hivi, as in wao politics yao ni kama imekaribia mwisho. So sijui watakuja kucampaign aje, watakuwa wanaambia wananchi nini wakicampaign, because ni miaka 3 sasa tangu waingie kwenye uongozi, na sasa hivi tunavyoongea, yani nchi ya Kenya imekaribia maandamano kwa sababu mwaka uliopita imebaki tu siku chache tuweze kufika the same date ambayo maandamano ilifanya mpaka watu wakaingia parliament, wananchi wakakufa na kadhalika. So tena hiyo nini hiyo spirit tena imeanza kusimama, imeanza kuamuka ya maandamano. So sijui wewe unafikiriaje kuhusu gavana wa Nairobi kuweza kukomboa goons, kuattack watu na kupiga watu pale wakiwa wanafanya maandamano yao ya amani ya, okay? Maybe alidhani akitishia watu hivyo kidogo wataweza kusurrender na waache kufanya maandamano arudi nyumbani, lakini ame make situation worse. As in sijui the next time governor anaenda kusema nini ama anaenda kuongea nini. So situation Nairobi inazidi kuwa worse, as in hata hatujui kama ODM bado ita stand kuwa kwa government kusupport chenye inaendelea, because wanazidi kuua watu kwenye streets na most of the people wenye wanauawa bado ni Wajaluo, na ODM ni chama ya Ujaluoni, inatoka kule Nyanza, Kenya. So I don't know what is happening in Kenya, what the people of Kenya are expecting or are about to do. Sijui kama kuna maandamano itaishia tena kubwa zaidi. Wacha tusubiri tuweze kuona. Till the next time, Jack Blue Africa.